Bwana wewe. Hivi uelewe unavyoambiwa uondoke au? Wewe, asubuhi asubuhi kwenye mageti yatu kila siku unakuja kukaa hapa. Pana kuhusu nini hapa? Tembea bwana.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola.
Oh, mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi naelekea kazini hivyo.
Sawa, kuna kwenda kuwa makini. Alafu usisahau kama nakupenda mume wangu.
Usijali.
Mume wangu. Nakwambia nakupenda alafu ananiambia nisijali kweli?
Baadaye.
Tena. Umekuja tena. Unapazoea hapa eh? Nitakutia makofi mpumbavu mimi mwenyewe chizi. Kwa safari. Wewe kiazi.
Baby, no, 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 acha, achana naye, achana naye mpenzi wangu.
Huyu tunavyomwacha hapa anapazoea na atafanya ndo maskani. Hey!
Amna mume wangu, achana naye, wahi kazini mpenzi wangu, achana naye. Hamzuru mtu huyo. Achana naye.
Tunapomwacha hapa atafanya ndo maskani. Machizo zako anaenda jalalani. Yeye kwa nini kutwa zima akaeka kwenye nyumba za watu kwenye mageti yako?
Hapana, hapana, mwache, mwache.
Shenzi nini?
Chondo. Bailam. Kwa hiyo haya ndo maisha unayochagua, si ndio?
Yes.
Haya ya uchizi. Hivi.
Mimi siwezi bila wewe. Haki ya Mungu, siwezi bila wewe. Nakaa na kumisi. Nahitaji pendo lako, nahitaji penzi lako, nahitaji utamu wako. Kuna muda siwezi kabisa, na hivi ninavyokuambia, nitaendelea kuwa hapo getini kila siku. Kila siku nakwambia. Kwa sababu nakupenda, nakuhitaji. Wewe ndio furaha yangu. Na misi zile tunavyocheza, unavyonikumbatia. Nakuwa nakumisi mpenzi wangu. Eh?
Hata mimi nakupenda sana Bailam, nakupenda na unajua kwamba nakupenda.
Hebu niangalie. Eh? Jaribu kunitazama basi mara mbili mbili. Mimi hapa, mimi ndo nateseka. Narudia tena. Nitaendelea kuja hapa getini kila siku. Kila siku. Nikikuona tu moyo wangu unalizika.
Sawa.
Please.
Mimi nimekuelewa. Basi mimi naomba uondoke. Alafu tutaongea next time. Sawa? Nakuomba. Nakuomba.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Naona namba tena, tamu sipati chungu mwilini, na kama furaha sina, pumzi nakata, jamani niombeni. Naona namba tena, somo mapenzi mwenzenu shafeli, charanga nacheza wima, hata kikata hujali ndo kweli. Yote mapenzi lokupa ukujali, ukamua chinja barini, sina shombo zako ninaumia. Vile vicheni vya kachatandika nileta kwa wingi mwenzako.
Baby, kunywa maji kidogo. Pole na kazi mume wangu.
Asante. Kuna kitu wakati niko kazini nilikuwa nakifikiria.
Kitu gani tena hicho?
Nilikuwa nafikiria kuhusu chizi hapo getini, ambaye kila asubuhi tunapotoka lazima tumuone hapo getini. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Nitafute vijana wamkamate afungwe kamba kisha nimpeleke Mirembe.
Mirembe tena? Sasa Mirembe si wanaenda machizi jamani.
Kwani yeye si chizi au?
Yeah, ni chizi yule. Lakini mume wangu, mimi naona kama unajipa kazi ambazo yaani hazikuhusu. Mimi ningeona tu achane naye.
Hapana, nakuwa kama namsaidia tu. Kwa sababu kule ni kama hospitali vile ya machizi. Kwa hiyo na imani tu atapona. Hebu acha mimi nikabadilishe nguo kwanza, nimechoka.
Unajua kwamba mimi nimeoa. Alafu nakujaje sasa bila taarifa? Okay, sawa, cha kushukuru hapa mke wangu ameondoka.
Baila, mimi kilichonileta hapa ni kwamba naomba kesho usije tena pale nyumbani. Nataka nikuelekeze, kuna nyumba fulani hivi iko.
Nimekuelewa. Kuelewa sana.
Kwa nini?
Mary, unajua kuna muda hiari ushindwa utumwa. Tulipendana sana. Tulikuwa katika furaha. Lakini hii sasa hapana. Nikwambia kitu Mary. Tatizo kubwa la watu duniani, wanaingia kwenye mahusiano kwa kujaribu tu kutaka kumove on. Ni hatari sana. Ni hatari kwa sababu wanaingia katika mahusiano si kwa sababu wana mapenzi ya kweli. Wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutaka kusahau. Inaumiza mno. Inaumiza mno. Wale waliowapokea wanaenda kuwa watumwa katika mahusiano yao. Wanaenda kuwa watumwa. Wapenzi wetu sisi ni watumwa. Kuna muda nakuwa na mke wangu chumbani. Ananiambia, mume wangu Bailam, nakupenda. Unafikiri sauti yake naisikia basi? Sauti yake inakuja ya kwako. Ile ambayo unaniambia, Bailam wangu, nakupenda. Mtoto wa watu anateseka na mimi. Si mke wangu tu. Hata mume wako anateseka akiwepo na wewe. Najua kwa sababu unanipenda mimi. Yes, unanipenda mimi. Ni anateseka, ni mtumwa wa mapenzi. Mary, nilichojifunza ni kwamba ukiwa na mpenzi ukampenda na yeye akakupenda, mukapendana, hata sekunde chache msiruhusu penzi lenu likawa mbali. Sisi tuliruhusu penzi letu likawa mbali. Yes! Ndio maana tunajaribu kuweka penzi letu sawa, lakini inashindikana Mary. It's too late. Tumeshachelewa. Huu ni uzembe wetu, na huu uzembe huu tuugharamikie Mary. Mary, umeolewa na mimi nimeoa, na sababu ya wewe kuolewa na mimi kuoa ni hasira zetu tu za kijinga. Ni lazima tugharamikie Mary, tugharamikie. Hakuna marefu sikuwa na ncha Mary, inatosha sana, ni kumove on tu. Mary, mpende mumeo kama vile unavyompenda mimi. Na mimi nakuahidi, I swear to God, nakuahidi nitampenda mke wangu kama vile nilivyokuwa nakupenda wewe. Na Mary, kama ikishindikana Mary, tutaishi kwa mateso milele. Kama itashindikana mimi kuni move on, kunisahau, tutateseka milele Mary. Inatosha sana Mary. Bye. Mary, nenda kampende mumeo.
Baila. Baila.
No! Mary. Haiwezekani. Hai. Nenda Mary, nenda please. Nenda. Mary, please. Leave me alone. And I leave you alone.
I swear to God, mimi sitaki tena. Haya mapenzi yameshanitema. Halo, wengi wana maana tena washenzi hawana huruma.